Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 12 aya 20 hadi 33. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje? Baba unionee, Baba uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana. Leo ni Jumapili ya tano ya Kwaresima. Masomo ya leo yanatualika tutafakari jinsi mateso, kifo na ufufuko wake vilivyoleta wokovu kwa mwanadamu, jinsi ambavyo Kristo alivyoukomboa ulimwengu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, na jinsi ambavyo Mungu alitimiza ahadi yake kwa watu wake kwa kufanya agano jipya kwa njia ya Yesu kumwaga damu yake pale msalabani, ili watu waweze kuvutwa kwa Baba, waweze kumwendea Mungu, waweze kusali katika roho na kweli. Katika somo la kwanza Tumesikia Nabii Yeremia anatumwa kwa watu wa Mungu kuwatangazia mpango wa Mwenyezi Mungu wa kufanya agano jipya, agano jipya ambalo litachukua nafasi ya agano la kale ambalo Mwenyezi Mungu aliweka kati yake na taifa teule la Israeli walipotoka utumwani Misri pale mlimani Sinai. Lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kwa agano hilo, walilivunja, waliasi, walikosa utii kwa Mwenyezi Mungu, waligeukia miungu wengine na walitegemea watawala wa kidunia ambao hawakuwa msaada kwao, wakategemea nguvu za mataifa ya kigeni kama vile Misri badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na matokeo yake kwamba walipelekwa utumwani. Mji wa Yerusalemu ulivunjwa na hekalu liliharibiwa. Lakini Mungu kupitia nabii Yeremia anawatangazia kwamba bado anawapenda, bado anawaonyesha huruma, kwamba ataendelea kuwa mwaminifu kwao, ataendelea kuwalinda na kuwaongoza na kuwaelekeza. Hivyo basi anawaambia atafanya agano jipya ambalo ni tofauti na agano la kale. Agano la kale lilikuwa kati ya Mungu na baba zao, ambapo watu waliahidi watakuwa watii, watakuwa waaminifu kwa Mungu na yeye atakuwa Mungu wao. Lakini walilivunja agano hilo. Lilikuwa ni ishara ya uteuzi wa taifa la Israeli kama watoto wa Mungu, na lilikuwa linadhihirisha kwamba Mungu ndiye Bwana wa yote. Lakini anaambia kwamba ataleta agano jipya ambalo ni la kudumu, ni la milele, lililo tofauti na agano la kale, haliwezi likalinganishwa na agano la kale, na kwamba agano hilo litakuwa sababu ya msamaha kwa watu. Watu watapata kusamehewa dhambi zao, watapata msamaha kwa sababu Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya maondoleo ya dhambi za watu. Hivyo hakutakuwa tena na kuchinja wanyama, kumwaga damu ya wanyama ili watu wapate kusamehewa dhambi zao. Hivyo ni agano lililo tofauti kabisa na maagano mengine. Ni agano linaloleta msamaha, ni agano ambalo halitegemei mambo ya nje kama utii kwa Torati, bali linategemea hali ya ndani ambapo Mungu ataweka sheria yake ndani ya mioyo ya watu. Dini haitakuwa ya nje tu, bali itatoka ndani, ambapo Mungu atawapatia moyo utakaowezesha kumjua Mungu, ambao utawawezesha kufuata sheria na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Agano hilo haliondoi ile hali ya uaminifu na utii kwa Torati, bali tofauti yake kwamba watu watamjua Mungu kutoka ndani pasipo kufundishwa, na kwamba Kristu ndiye atakayethibitisha agano hilo, yeye kama mwakilishi. Hivyo Kristu alikamilisha hilo agano ambalo Mungu aliwaahidia watu wake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Hivyo agano jipya lilifanyika kwa Yesu kumwaga damu yake. Na katika somo la pili kutoka waraka kwa Waebrania, mtume mwandishi wa waraka kwa Waebrania anaelezea kitambo kile ambacho Yesu anakaribia kufuata njia ya mateso alipokuwa bustanini Gethsemane, jinsi alivyokuwa na mahangaiko na akasali ili Mwenyezi Mungu amtie nguvu na kumuimarisha aweze kukabiliana na mateso hayo. Yesu hakuomba ili aepukane na mauti, bali aliomba aweze kumtoa katika nguvu ya mauti, apate kufufuka, apate kutukuzwa, ili aweze kukamilisha kazi ya ukombozi aliyokuwa ametumwa na babaye. Hivyo mwandishi wa waraka kwa Waebrania anatueleza jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa tayari kutii mapenzi ya Baba yake ili kukamilisha mpango wa Baba yake wa kumkomboa mwanadamu. Hivyo Yesu alitii, akavumilia mateso na akawa tayari kumwaga damu yake pale msalabani, akafa. Hivyo kutokana na kitendo hicho basi akapata kuwakomboa wanadamu, akawakomboa wanadamu na kuwaweka huru, akawatoa katika utumwa wa Ibilisi, akawaweka huru kutoka nguvu ya mauti. Hivyo kwa utii wake akamshinda Ibilisi na akashinda mauti na akawa sababu ya wokovu wa milele kwetu sisi wanadamu. Na katika somo la Injili, somo linaongelea juu ya njia yake ya mateso, kipindi kile ambapo watu walikuwa wameenda Yerusalemu kuhiji wakati Pasaka ilipokuwa imekaribia. Watu kutoka sehemu mbalimbali walienda kusali kule Yerusalemu, na miongoni mwao tumesikia Wagiriki ambao walikuwa wameongokea dini ya Kiyahudi. Hawa watu walikuwa wamesikia habari za Yesu, walikuwa wamesikia juu ya miujiza aliyotenda, hivyo wakawaendea wanafunzi, wakamwendea Filipo wakimwomba awapeleke kwa Yesu. Naye Filipo pamoja na Andrea wakawapeleka kwa Yesu kwa sababu walikuwa na shauku ya kumwona na kumfahamu Yesu. Walitaka kusikia mafundisho kutoka kwake na walitaka waone kazi zake alizokuwa anazitenda. Na ndipo Yesu sasa anapotangaza juu ya saa yake, kutimia kwa saa yake. Anapoongelea juu ya saa yake, anaongelea juu ya mateso yake, kifo na ufufuko wake. Anaongelea juu ya saa ya kutukuzwa kwake, jinsi ambavyo atakamilisha mpango wa kumkomboa mwanadamu. Anaongelea jinsi ambavyo alikuwa tayari kujitoa na kufa kwa ajili ya kutukomboa sisi, pale anapotoa mfano wa chembe ya ngano, ambayo anasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Hivyo Yesu alikuwa tayari kuyatoa maisha yake, kufa kwa ajili yetu ili sisi tupate kukombolewa. Yesu hakuwa binafsi, hakujiangalia yeye tu, hakujipenda kupita kiasi, bali alikuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu kwa sababu ya upendo wake kwetu. Hivyo basi, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu vinadhihirisha jinsi ambavyo Mungu anavyotupenda sisi, jinsi alivyo na huruma kwetu na jinsi alivyo tayari kutusamehe hata akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu na kutimiza ahadi yake ya kuanzisha agano jipya, agano ambalo ni kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya mataifa yote, si tu kwa ajili ya Wayahudi, bali ni kwa ajili ya mataifa yote, watu wa kabila zote, watu wa rangi zote. Na hivyo basi, kwa njia ya mwanaye Yesu Kristu, watu wote wanaweza kumwendea Mungu, wanaweza kupata huruma na msamaha. Na hiyo yote ilitokana na utii wake kwa mapenzi ya Baba yake. Hivyo Yesu alijitoa sadaka, sadaka iliyo safi kwa ajili ya kulipia dhambi zetu. Sisi tusingaliweza kulipia deni ambalo tuliokuwa tunadaiwa kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya uasi wetu, kwa sababu ya maovu yetu. Hivyo basi tunaalikwa na sisi basi tuweze kuiga mfano wa Yesu ambaye ametuonyesha namna ya kutii mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Pengine ni rahisi kutii jambo ambalo unaona kwamba lina manufaa au halileti madhara au jambo ambalo haliwezi likakuumiza, huwa ni rahisi kutii na kufuata. Lakini Yesu aliweza kutii, mbali na kwamba alijua kwamba kutii kwake kutamgharimu, atapitia njia ngumu ya mateso na kifo cha aibu, lakini akatii. Lakini ni vigumu pengine kutii jambo ambalo mtu hulipendi, jambo ambalo unaona huna haja nalo. Lakini Yesu ametuonyesha namna ya kutii, na kwamba ili tuweze kutukuzwa kama Yesu alivyoweza kuinuliwa pale msalabani, akainuliwa na kutukuzwa alipopaa mbinguni. Hivyo na sisi basi tujifunze, kama tunataka tuweze kutukuzwa, kupata utukufu kule mbinguni, tunapaswa kutii mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kushika na kuishi sheria za Mwenyezi Mungu, kushika mafundisho ya Kristo, kuishi maisha ya Kikristo jinsi Kristo anavyotaka. Lakini tukijipenda sisi wenyewe, tukipenda mambo ya ulimwengu huu, maelekeo ya kidunia, anasa za kidunia, starehe za kidunia, basi hatutaweza kutukuzwa kama Kristo alivyoweza kutukuzwa. Tukijipenda kupita kiasi na kuvutwa na malimwengu, pengine kuvutwa na mali za kidunia hii na kuchukua nafasi ya Mungu, basi hatutaweza kutukuzwa. Hivyo basi tunapaswa kuonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametukomboa kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo, ambaye alikuwa tayari kutii na kuteseka na hata kufa msalabani kwa ajili yetu. Hivyo basi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya wengine tukitaka kutukuzwa kama Kristo alivyokuwa tayari kujitoa kwa ajili yetu, kufa kwa ajili yetu, basi na sisi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwa tayari kuwatumikia wengine kwa upendo na kwa unyenyekevu, kuwa tayari kuwaonyesha na kuwashirikisha upendo na huruma ya Mungu katika maisha yetu, kuwa tayari kuwasaidia wenye shida na wahitaji, kama tunavyohimizwa katika kipindi hiki cha Kwaresima ambacho ni kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tukitaka tufate njia ya Yesu, basi hatuna budi kumwiga namna yake ya kuishi maisha yake alivyokuwa tayari kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pengine sisi tuna maelekeo ya kufanya yale ambayo sisi tunataka, yale tu ambayo yanatufurahisha, na wakati mwingine tuna maelekeo ya kuepuka magumu, tunayatazama tofauti, tunakuwa na mtazamo hasi. Lakini Yesu leo anatufundisha kwamba pengine magumu tunayokutana nayo katika maisha yetu inaweza kuwa daraja ya kuendea uzima wa milele, kama vile ambavyo utii wake, mateso na kifo vilivyokuwa daraja kwake katika kutukuzwa na katika kutukomboa sisi. Hivyo na sisi basi tunaalikwa tuwe tayari kubeba misalaba yetu na kumfuata Yesu. Tusijipende kupita kiasi, tusijihurumie kwa kuacha kuishi imani yetu. Pengine tunaweza kujihurumia kupita kiasi hata kuacha njia ya Mungu, tunaacha kwenda kusali kwa sababu pengine ya kujihurumia na kujipenda sana. Tunashindwa pengine kuonyesha upendo kwa wenzetu kwa sababu ya kujifikiria na kujijali sisi wenyewe, kwa sababu ya kutawaliwa pengine na ubinafsi, kutawaliwa na kiburi, kutawaliwa na majivuno. Basi leo tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atutie nguvu ili tuweze kumfuata mwanaye katika njia aliyoipitia, njia ya mateso, njia ya msalaba ambayo itatufikisha kwa Mungu Baba mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii.